Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwepo mbele za Mungu, lakini kabla sijazungumza neno la Mungu, ningependa kutoa taarifa kwa viongozi wa seli wote. Nafikiri kwenye bulletin hakuonekani maswali yoyote yapo kwa ajili ya wiki hii, yapo? Okay, sawa. Kama yapo basi kuna wenzetu wanamalizikia kutoka. Neno letu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 16, na pia Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi 23. Ile Mathayo sura ya 10 ni mstari mmoja tu, mstari wa 16, na nitausoma. Na wenyewe unasema kwamba ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, na hivyo kwa hivyo mwe werevu kama nyoka na wapole kama hua. Nasoma Mathayo 5 mstari wa 15 hadi 23, na wenyewe wanasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, wanawajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, unaweza kuchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa katwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Mstari wa 21 unasema kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ndiye sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila wale wafanyao mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Siku ile itakapofika, wengi wataniambia, Bwana Bwana, hatukutoa unabii na kufukuza pepo kwa jina lako? Na hatukufanya miujiza mingi kwa ya ajabu kwa jina lako? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwafahamu kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Tuombe. Naomba tufumbe macho yetu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, ukapate kufungua Bwana akili zetu na fahamu zetu za kila aina, tukapate kuelewa maneno yako na kuyatendea kazi tunapoishi katika ulimwengu wa hatari na Bwana uliojaa kila aina ya vishawishi na kila aina Bwana ya mambo yanayopotosha. Utuongoze Roho Mtakatifu na maisha yetu yaweze kubadilika na tukapate kukupenda wewe. Naomba katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wa leo nimeomba kichwa cha habari unaosema kwamba kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu wa hatari. Kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu wa hatari. Na katika dakika 25 zinazokuja nitakuwa nazungumza habari hizi za namna ambavyo Mungu ataweza kututia nguvu kuweza kuishi katika maisha matakatifu katika ulimwengu ambao umejaa kila aina ya hatari. Zamani sana, miaka ya 90 na kitu mwishoni, nafikiri ni miaka 99 na 2000, mimi nilikuwa naishi Temeke, sasa hivi naishi Pugu. Nilikuwa naishi Temeke na nilipokuwa nakaa haikuwa mbali sana na Mwembe Yanga. Nafikiri wengine mnafahamu pale Mwembe Yanga. Kulikuwa kuna mara nyingi sana midahalo kati ya Wakristo na Waislamu. Nafikiri wengine wengi mmewahi kuisikia.
Ikiongozwa na watu wanaitwa Biblia ni Jibu, walikuwa wakilumbana sana na Waislamu. Sasa nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mpangaji pia, mpangaji mwenzetu alikuwa anapenda sana kwenda ile sehemu. Nikawa na kila mara nakuja kumuuliza, "Hey, leo mlikuwa mmezungumzia nini?" Ananieleza. Nikamwambia lakini na mimi siku moja ningependa kuja huko. Lakini akaniambia, "Amani, ukitaka kuja huko unatakiwa uje umeshakunja ngumi." Kwa sababu kitendo cha kwanza kukunja ngumi utakuwa umechelewa. Kwa sababu ilikuwa kila mara kunatokea fujo nyingi. Wale pengine maisha maeneo ya huko si kama bado midahalo bado inaendelea. Sasa hivi sijui. Lakini ndugu yangu, nataka kuwaambia kwamba maisha ambayo tunaishi sasa hivi katika imani ni zaidi ya hiyo ya kukunja ngumi. Ni sasa kama ungekuwa ni msafiri, mimi ningekushauri ulale huko ukiwa umevaa viatu, maana unaweza ukaachwa. Nyakati hizi zinawachanganya watu wengi sana kiimani. Kila mara wanazungumzia kwamba wakati mwingine nawaonea hata huruma watu wengine ambao wanaamini sasa hivi. Lakini Bwana ni mwema, anaweza kuwatunza. Kila kitu kinachanganya, hata majina ya makanisa yenyewe tu yanachanganya. Nafikiri wengi ndio ninyi ni mashahidi. Ukienda utakutana na majina. Mimi mwanzoni nilikuwa nimekaa Mwanza miaka 4. Kuna siku moja nilikuwa natembea nikakutana na jina hili limeandika Mwanza Christian Power Station. Hilo ni kanisa, jina la kanisa. Jingine lilikuwa ni kanisa linaitwa kanisa la Makerubi na Maserafi. Kwa kuna rafiki yetu tukataka kumuuliza hivi huko ndani makerubi na maserafi na kina nani? Lakini hizi ni nyakati ambazo Wakristo wengi wamekuwa wakichanganya, wengine wengi wameibiwa pesa kwa kutumia jina la Mungu. Unaona? Nimewahi kuona watu wengi wakihewa mkononi. Siku moja nilimuona mhubiri mmoja, alikuwa ni nabii, alikuwa amewapanga watu foleni. Anasema sasa sikilizeni, ngoja niwaambie. Hapa tumefanya sala maalum, he? Wale wa shilingi milioni 6 waje hapa. Na hapa ukija unakimbia, baraka zitakuja zinakimbia. Ukitembea na zile zitakuwa zinatembea hivyo hivyo. Kawa kawapanga kuanzia milioni 6 mpaka 50,000. Wale wengine ambaye huna labda wewe ni wa 20,000, wote utapunga tu mkono huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatokea kama haya, na watu wengi sana wamekuwa wakipoteza fedha zao kwa sababu pia ya kutokulijua neno la Mungu. Mungu anabariki, na mimi naamini kabisa kwamba unapomtolea Mungu anabariki. Lakini pia Mungu hapendi tutoe tu pesa kwa mtu yeyote. Anatuonya kwamba jamani, kuna mbwa mwitu. Msifikiri kwamba watu wote huko wanakozunguka huko mitaani ni watu wa Mungu. Na Biblia hapa siku ya leo inatufundisha kwamba kuna watu ambao Yesu atakuja kusema kwamba sikuwatambua. Na ni watu wa namna gani hawa? Watakuwa ni watu ambao Biblia inasema ni kwamba watakuwa wanamuita Yesu ni Bwana, wanafanya miujiza, wanafanya matendo makubwa na ishara kubwa. Lakini Yesu atasema sikuwahi kuwajua nyinyi. Hiyo nafikiri peke yake tu inatuonya kwamba lazima tuwe makini sana. Na ukisoma pale Wakorinto wa pili, sitasoma hapa, wewe uende ukasome mwenyewe. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 unasema kwamba shetani huwa anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Na ndivyo alivyofanya sasa hivi katika kizazi hiki cha sasa hivi. Katika mistari tuliyosoma, hiyo mistari miwili, ningependa tujifunze mambo makubwa mawili. Mistari hiyo mawili tu tutayaangalia. Jambo la kwanza, Biblia inatuonya kabisa kwamba tunaishi katika ulimwengu wa hatari. Na hatari hii inatokana na ukweli wa kwamba uongo mwingi mno wa siku hizi unafanyika kwa jina la Bwana. Na watu wanaofanya maovu na mbwa mwitu wakali ambao Yesu anawazungumzia wako kanisani, wanaitwa ni watumishi wa Mungu. Wengi wanajiita pia mitume na manabii, wengine wana majina, kila aina majina makubwa. Lakini watu wengi wamewadanganya watu wengi, wamewaharibu watu wengi, na ndoa, hata ndoa za watu wengi pia zimeharibika. Wanajisema ni watumishi wa Mungu, lakini wanalala na watumi na wadada na wamama. Wengine wameharibu hata ndoa za watu kwa sababu hiyo. Lakini wanaitwa ni watumishi wa Mungu. Na penginepo wengi wetu tukisikia habari nyingi tutaogopa sana. Na ndio maana Yesu anawaita hawa ni mbwa mwitu wakali, lakini wanakuja katika ngozi ya kondoo. Shetani ana sifa moja ya uwerevu, kwa huwa ni mjanja. Hawezi kuja hivi hivi waziwazi, anakuja kwa kujificha. Lakini Yesu anasema kwamba siku ile watakapokuja hawa watu mbele yangu, wataniuliza maswali, jamani, mbona tulitoa unabii? Mbona tulifukuza mapepo? Mbona tulifanya kila kitu kwa jina lako? Yeye atasema hapana, sikuwahi kuwajua. Kwa sababu watu gani hao? Hawakuwa watakatifu. Na ujumbe wetu mwaka huu ni kuwa watakatifu. Uwe mtumishi, uwe ni Uwe ni mtu wa kila aina, imradi tu kama unamwamini Mungu, tunatakiwa wote tuwe ni watu watakatifu, kwa sababu pasipo hatuwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka kuwaonya siku ya leo ndugu zangu ni kwamba lazima tujionye na tujihadhari na hawa mbwa mwitu, watu ambao wanajulikana kama ni watumishi wa Bwana, lakini Bwana hajawahi kuwafahamu. Inawezekana ndio wanaongoza kwa kutenda miujiza hapa mjini, inawezekana ndio wanaongoza kwa kufukuza mapepo, lakini Mungu anasema hawajui. Na hii inanikumbusha siku moja kulikuwa kuna kisa ambacho kilitushtua kidogo mimi na mke wangu. Ni watu wa karibu sana ambao tunawafahamu. Mmoja alikwenda kwa nabii, yeye alikuwa ni kwenye hilo kanisa la mojawapo kati ya mitume na manabii. Na ilipofika wakati wa kuolewa, karibia na siku za kuolewa, yule nabii akasema, sasa nyinyi wakina dada mje niwafundishe. Aliwaacha wakaka, akaanza kuwafundisha tu wadada peke yao. Akasema atawafundisha wadada. Na katika hao wadada walikuwa 10 na kitu, akachagua watu watatu, nyinyi watatu njooni. Akawaita wakaja. Akaja wa kwanza katika mafundisho yake akasema, sasa inabidi nikutakase. Na kutakasa kwenyewe ndugu yangu analala na wewe. Kwa akamtakasa wa kwanza, akaja wa pili akamfundisha akamtakasa. Watatu alipoingia akafundishwa, na yeye alipoambiwa kutakasa akasema hapana. Mimi nimejitunza tangu nikiwa binti, tangu mdogo, siwezi kufanya hiki kitu. Hata mchumba wangu anafahamu kwamba mimi sijawahi kugusa mwanaume, kwa hiyo sitaanzia hapa. Akakataa kutakaswa na ule nabii akamwambia kwamba usipokubali nitampigia simu mchumba wako, nitamwambia kwamba wazazi wako ni wachawi na hata kuoa. Akasema wewe mwambie tu, lakini mimi hunitakasi kwa jinsi hiyo. Basi na ni kweli akakataa akaondoka. Na alipoondoka tu kabla hajafika mbali, yule mtume akapiga simu kwa mchumba wake. Akamwambia usimuoe, Mungu akanionyesha jana usiku huyu wazazi wake ni wachawi, kwa hiyo usimuoe huyu. Na kijana akamsikiliza nabii. Huyu dada maskini kila akaweka kumpigia simu na nini, kaka hapokei simu wala nini wala nini. Baadaye ilikuwa ni kama vile ni bahati nzuri akapokea. Yule kaka akasema huyu ananisumbua sumbua, hebu ngoja niongee naye. Akamwambia mimi nimesha, mtumishi wa Mungu ashanionyesha kwamba wewe wazazi wako ni wachawi, sitakuoa. Akamwambia sasa mimi sina shida, wewe kama unioi Mungu atanipa mume mwingine, lakini mimi naomba tu nikukutane na wewe nikueleze yaliyotokea. Yule kijana baadaye akavuta subira, ni kama vile hebu ngoja nakuja nimsikilize basi nini kimetokea hicho. Ndio alikaja akamueleza kisa kizima na akasikitika sana. Wakaamua kuhama hapo, wakaenda sasa hivi wako sehemu nyingine, wanamwamini Mungu na waliamua kuondoka. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hizi nyakati za hatari ndugu zangu. Naeleza hili ni kwa sababu tuko katika nyakati za hatari mno. Na lazima tujichunge sana. Kwa sababu haiwezekani tukawa tunasema kwamba tunamwamini Mungu lakini tabia zetu zote zikawa zinafanana na Ibilisi. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tujifunze na tutaenda kuliangalia mchana huu wa leo ni kwamba Mungu anataka tuwe kondoo, lakini tuwe kondoo makini. Unajua kondoo, nitaeleza sifa za kondoo, nitaeleza sifa za mbwa mwitu, nitaeleza sifa za wanyama wote hao ambao wametajwa hapa. Na kwa nini Mungu anapenda tuchanganye, tusiwe na tabia tu za kondoo. Tutaangalia kondoo ana sifa gani nzuri na mbaya pia. Sio mbaya, labda niseme na udhaifu wake. Mara nyingi tuanze na kondoo. Kondoo huwa ni wapole na ni wafuasi wazuri. Kondoo huwa ni wanyama wenye amani, ni wanyama pia ni wakarimu, wanakaribisha, hawana shida, unaweza ukachangamana nao kiurahisi tu. Huwa lakini wana tatizo jingine ni kwamba huwa wanaweza kushambuliwa kiurahisi. Wakati mwingine pia huwa ni wajinga. Unaona? Wanaweza kukaa tu kwenye matatizo, kwa mfano kama walikuwa wanatakaswa, Wewe unaambiwa ngoja nikutakase, Na wewe mdada upo kweli bado unasubiri tu. Sasa Mungu hataki tuwe kondoo wajinga wa namna hiyo. Ukifanya uzinzi hata kama ingekuwa na papa, ndugu yangu, wote mtaenda motoni. Kitu kingine ni kwamba kwa hiyo kondoo hawa huwa hawezi kushtukia haraka hatari. Ngoja tuwaangalie wanyama wengine wanaitwa mbwa mwitu. Wanyama hawa sijui kama nafikiri siku hizi mbwa mwitu, unajua siku hizi misitu inazidi kupungua. Mbwa mwitu mara nyingi huwa hupenda kutembea kwenye makundi, lakini ni wanyama wa hatari sana. Mara nyingi wanaanza kumla mtu, unajua wanaanza kumla mtu kabla ya kumuua, au mnyama mwingine kabla ya kumuua. Akipita huyu amepita na sikio, akija huyu mwingine kapita na nyama ya paja, ndio wanavyofanya. Ni hatari sana. Na ndio maana nafikiri Yesu ametumia huu tuangalie kwamba anasema tena sio mbwa mwitu tu, hao ni mbwa mwitu wakali.
Wana ushirikiano pia wa hali ya juu, hawatembeagi mmoja mmoja, wanatembea kwenye kundi. Hata simba mwenyewe anaogopa mbwa mwitu. Tuangalie nyoka. Nyoka huwa ni wajanja. Nitarudi tena kuelezea vizuri vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kwa kila mnyama, lakini haraka haraka tu naeleza sifa za kila mmoja. Nyoka huwa ni mjanja, na katika Biblia pia imeeleza kwamba ni mwerevu, anaweza kuhisi hatari haraka. Naona na anatoa sumu kali, anashambulia. Hapa tukisema tu kuna nyoka, kutakuwa kuna mshike mshike hapa, hata watu wote nafikiri si unaweza ukashangaa, wengine wanatamani hata waruke nje. Ni mnyama ambaye anatisha. Tuangalie huwa. Huwa labda pengine tunaweza tukaita ni kama njiwa. Huwa ni wapole, hawana mpango wa kudhuru mtu, lakini pia wanaweza kuhisi hatari haraka, ingawa wamepitiliza, ni waoga sana. Hata ukinyanyua tu hivi mkono kwenye kichwa hivi, anaweza kafikiri unataka kumdhuru akakimbia. Lakini pia na wao huweza kudanganyika. Ukimwaga mtama watakuja tu. Unaona? Na leo tutazungumzia hii habari hii ya jinsi ambavyo shetani anamwaga mtama. Sasa tuangalie tabia za kila mnyama na jinsi ambavyo tabia gani tunaweza tukaziiga na tabia gani ambazo tunaweza tukaziacha. Yesu anataka sisi tuwe kama kondoo, na Biblia inasema sisi ni kondoo, tuko chini ya mchungaji, na yeye ni mchungaji mwema, anawajua kondoo wake na kondoo wanamjua yeye. Lakini kondoo ni wapole na ni wafuasi wazuri, na Mungu anaipenda hiyo tabia ya kuwa wapole, na tunaweza kuwafuata viongozi wetu vizuri. Labda jiulize katika maisha yako hivyo, je, wewe ni kondoo pole? Una sifa ya upole katika maisha yako? Je, ni mtu ambaye unaweza kuwafuata viongozi wako vizuri? Maswali kama hayo. Je, sisi ni watu wa amani? Kondoo pia ni watu wa amani na huwa ni wakarimu na wakaribishaji. Je, sisi ni watu wa amani? Ndugu zangu, tunasema GPC ni kanisa la kimataifa la kirafiki. Lakini je, tuna urafiki au tukitoka tunawasalimia tu wale ambao tunawajua, alafu tumeondoka? Katika kila ibada na leo tutaanza leo. Leo msalimie mtu ambaye mjui. Kila mtu unayekutana ambaye mjui, jitahidi msalimie. Haleluya. Usiwasalimie tu wale unaojua. Tunasema sisi ni marafiki. Tunataka kuwa rafiki kwa kila mtu anayeingia katika malango haya. Tuanze leo. Lakini je, jiulize wewe, je, una amani nyumbani kwako ndugu yangu? Je, kuna amani moyoni mwako? Haya ni maswali ya kujiuliza. Je, una amani na majirani? Leo tukikwambia nenda kahubirie injili majirani, utakwenda? Au utasema unajua, ngoja nikwambie, watu wanaofaa kuwahubiria majirani vizuri ni wale wanaotoka mbali. Wengine wanapenda kusema hivyo. Lakini kumbe na ushuhuda wake ni mbaya, anaogopa. Haishi vizuri na majirani, hana amani na majirani. Lakini sisi ni watu wa amani na Mungu anapenda hivyo kwamba tuwe na watu wa amani na tujulikane hivyo. Kondoo wana sifa nyingine ambayo sio nzuri, huwa ni wajinga wakati mwingine na huweza kushambuliwa kiurahisi. Ndio kama nilivyowaambia yule kwa wale kondoo wengine ambao tumewaona, ambao sisi unajua tunalinganishwa pia na kondoo. Watumishi wa Bwana kuna hatari wenyewe hata hawajashtuka tu. Na ndio maana Mungu anasema kwenye tabia hiyo ya kugundua hatari, hapana, tuwe werevu kama nyoka. Nyoka ni wajanja. Nyoka huwa hachezi na adui yake. Lazima tuwe makini sana. Tunaishi katika siku za hatari. Watu wengi wanaweza kufanya vitu vingi, tunaweza tukaibiwa fedha, tunaweza tukaibiwa vitu mbalimbali, lakini lazima tuwe makini kwenye hayo. Kuna siku moja ilikuwa ni wakati wa nilikuwa Kariakoo. Nilikuwa niko na kadi yangu ya benki, nikawa natafuta hela, lakini sikio ATM zote nyingi zilikuwa hazifanyi kazi vizuri. Basi nikaenda mpaka Mnazi Mmoja, lakini tulipokuwa natoka pale Kariakoo kuelekea Mnazi Mmoja, nikawa niko na ndugu mmoja. Sitamtaja jina lake, lakini habari zake ziliandikwa kwenye gazeti moja la Majira wakati fulani. Lakini huyo mtu ni kwamba ilikuwa ni mke wake alikuwa anasali kwenye kanisa moja wanajiita sini la mambo ya mwisho mwisho, kitu kama hicho, nimelisahau jina vizuri. Lakini basi kule alipokuwa anatakiwa wale watumishi ndio kama tunavyosema ni mbwa mwitu wakali. Wakawa wanawafundisha kwamba ndugu zangu, unajua wakati wa Pasaka Yesu Kristo alitolewa kama kafara. Sasa Pasaka hii lazima na sisi tumtafute mtu mmoja hapa kanisani tumtoe kafara. Lakini huyo mtu lazima awe ni mmoja wapo kati ya watu wasioamini. Basi wakaenda yule mama akajitolea kwamba mume wake atolewe nini kafara. Haendi pale kanisani. Kwa hiyo akamwambia jambo la kwanza, akishatolewa kafara mali zake zote zitakuja ziletwe kanisani zifanye kazi ya Bwana.
Kwa hiyo yeye akaenda kwanza, jambo la kwanza akaenda akaiba zile title deeds na vitu vyote vyote kwa mume wake akavileta kanisani. Kwa wale na jinsi ambavyo unajua shetani anavyojichanganya Unajua Mungu anasema yeye anawafanya waganga wa kienyeji na watu wengine kuwa wajinga. Kwa hiyo wakachukua zile title deed, wakaandika na karatasi yake, wakaweka plani yote ya jinsi ya kumuua na kumtoa kafara. Wakawa wanatumia vijana wawili majambazi. Sasa zile nyaraka si ilikuwa ilikuwaje zikapotea. Unaona, akaziokota mama mmoja na mume wake. Yule mama alipoziokota akazisoma. Akasema nifanye, akampelekea mume wake. Mume wake naye akazisoma. Akasema lakini mbona huyu mtu tutamfahamu anayetakiwa kufanyiwa haya mambo? Yeye anatakiwa atolee kafara. Basi wakamkuta, wakamueleza kwamba bwana wewe, wakamwambia kwanza, jambo la kwanza una kifua. Akasema mimi, unajua ni mfupi mfupi hivi ana nguvu kidogo. Akasema mimi nina kifua. Kweli unasema kweli una kifua? Na kifua. Basi wakamwambia, wakampa zile nyaraka. Aliposoma akachanganyikiwa kabisa. Zilikuwa zimebakia siku 7 tu atolewe kafara kanisani. Basi wakaenda wakaripoti hilo swala polisi, na wale watu wakakamatwa, na wale vijana walikuwa katika waliokuwa wanaweka mkakati, waliokuwa ambao watumiwe katika kuua, na wenyewe pia wakakamatwa, na huyu mama mwenyewe pia mwenye mume naye akawekwa ndani na polisi. Najua ndugu zangu huko polisi nafikiri wanagundua mambo mengi sana. Na mimi wakati mwingine wanaona aibu kama mambo mengi haya yanatoka wakati mwingine kanisani. Lakini alikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo mimi binafsi lilinitia. Na yule ndugu analitukanisha jina la Bwana kwa sababu anasema akisikia watu wanaitwa wameokoka anatukana, anafikiri ni wote wako hivyo. Kumbe hawa ni watu walaghai. Ndio siku ambazo tunaishi ndugu yangu, mimi na wewe. Ni lazima tuwe makini sana. Yesu Kristo anasema tunawajua watu kwa matunda yao. Huyu mama angeweza kukaa jela maisha yake yote. Lakini baadaye walikuja baadhi ya maaskofu wa kanisa la Lutheran wakamsihi ndugu amsamehe, akaweza kumsamehe kwa kumfungulia kesi, lakini wale manabii wale walitiwa ndani na wakaweza kufikishwa mahakamani. Lakini hizi ndio hali ambazo tulizonazo. Lakini tunaishi katikati ya mbwa mwitu, na hao mbwa mwitu ni wakali. Tunamshukuru kwamba Yesu anasema tuko ushindi, tunapata ushindi ndani yake. Tunaweza kupata ushindi dhidi ya mbwa mwitu tunapokuwa ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa kundini, usiwe mtu wa kutangatanga. Kuna watu wengine kazi yao ni kutangatanga tu. Akisikia siku na nabii anasaidia nini kashakimbia, akisikia huku kaenda, utakutana na mbwa mwitu. Hao. Na wakiwa hao watakurarua vikali. Lakini mbwa mwitu pia ni wanyama ambao usiwachokoze. Ndio maana Yesu anataka tuwe wapole. Usiwachokoze mbwa mwitu, ni hatari. Ni hatari mno. Mungu anataka pia tuwe wajanja kama nyoka. Tabia hii ya nyoka ya uwerevu, anaweza kugundua maadui zake haraka. Tulijue neno na tukiwaona tu tutaweza kujua kwamba tupo katika hali ya hatari. Nyoka huwa ni hatari na wana sumu ya kuua haraka. Lakini Mungu hapendi tabia ya nyoka. Yaani tusifike mahali ambapo watu tukifika tu watu wanaanza kuogopa na kutawanyika. Hapana. Watujue kwamba sisi ni watu wa amani na tunaishi kwa amani na wala hatuna mpango wowote wa kufanya vitu ambavyo havina amani. Na tutamalizia kwa kuangalia tabia ya hua. Hua ni wapole. Huwa hawana hila, jambo la kwanza. Hawadhuru mtu, hawana hila na wao hawana mpango wa kufanya hila yoyote. Huwa ni wapole. Na sisi tuwe tuna tabia hiyo ya upole kama huwa. Nimeshaelezea kwenye hata tabia ya kondoo pia, lakini pia wanaweza kuhisi hatari kwa haraka mno. Unaona? Na sisi tuwe hivyo pia kama wao. Ingawaje wao wana tatizo moja, ni waoga sana. Na sisi tukiwa waoga wa kiasi hicho hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Na ndio maana Mungu anataka tuwe wajasiri, tuwe kama nyoka. Nyoka naye ni mwerevu lakini pia ni mjasiri. Labda tabia tu ya kuhisi hatua kwa tabia ya kuhisi hatari kwa haraka tunaweza tukaiiga ya kutoka kwa ua. Wakati mwingine tunataka tukimbie. Ukiona kwamba kuna hatari kimbia, kama Yusufu alivyoona hapa kuna zinaa akakimbia. Danieli hapa kuna vyakula vya kujichafua, alifanya kile analoweza kutokula hivyo vyakula. Lakini tusiwe waoga wa kupitiliza, kwa sababu tutashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji ukakamavu. Hata maisha matakatifu pia yanahitaji ukakamavu, na lazima tuwe watu wa jinsi hiyo. Shida ya huwa ni kwamba pia na wao wanaweza kudanganyika, Wanaweza kudanganyika. Siku moja kuna mtu mmoja aliniambia njiwa, kuna mtu aliwaibia njiwa wake. Alikuwa anawapa chakula, hao wakakimbia, wakahama. Alikuwa anafuga kama njiwa 60, wakakimbia wote.
Ni hatari. Mimi nimeishi kijijini nilipokuwa bado nasoma shule ya msingi. Wakati mwingine unajua tulikuwa tunataka tuchinje kuku, sasa inabidi tuanze kuwafukuza kuku. Kwa hiyo mnamfukuza kuku na kuku, ndugu zangu wengine walikuwa wana mbio hao. Ukiwafukuza wamekimbia, kwa wakati mwingine wanaingia sehemu ambazo sisi hatuwezi kuingia. Kwa hiyo sikio mkitaka kula kuku lazima mchoke sana. Tukagundua njia, hapana, tumwage mtama. Tukimwaga mtama watafanyaje? Watakuja tu. Na wakishakuja sasa yule ambaye tunamtaka tunamkamata, mwingine anakaa huku, mwingine huku, mwingine huku. Kiurahisi tu tunamkamata. Sasa ndugu zangu, na sisi hivyo shetani anatuwinda kwa jinsi hiyo, Na huwa anamwaga mtama. Sijui kama ulikuwa unajua hiyo. Anamwaga mtama. Kuna siku moja kuna dada mmoja alimpigia simu, alikuwa mwalimu wake alimpigia simu. Hakupokea, alikuwa kuna vitu anafanya, hakuweza kupokea simu. Lakini baadaye alipomaliza shughuli zake hakuweza kumpigia kwa sababu alikuwa kwenye hela, kwenye simu yake haikuwa na vocha. Mwalimu wake akampigia simu baadaye. Kwanza walipokutana, kesho yake wakakutana, akamwambia, "Wewe mbona nilikuwa nakupigia simu jana upokee simu?" Akamwambia, "Mwalimu, nilikuwa sina vocha." Kwanza uliponipigia nilikuwa nafanya jambo fulani, akamwambia sasa ulipomaliza mbona ukupiga? Nilikuwa sina vocha. Akamwambia huna vocha eh. Akatoa maburungutu milioni 2 za vocha hizo. Milioni 2 hizo ni hela za vocha. Sasa kama wewe mdada unafanyaje? Unapokea, unasema haleluya, Bwana ni mwema. Wapenda mwenyewe washuhudie jinsi Bwana anavyofanya miujiza. Ndugu yangu, ukipewa milioni 2 za vocha ujue ni mtama umemwagwa. Ukianza tu kula punje utaingia kwenye matatizo ya muda sio mrefu. Je, unaweza kutambua vitu kama hivyo? Huo ni mtama huo. Na Mungu anataka tuwe ni watu ambao tunaweza kungamua vitu hivi kiuharaka. Na inahitaji kujikana ndugu yangu. Mimi sijui ni wadada wangapi leo hii akipewa hizo hela anaweza kuacha. Unajua siku hizi hata tu maadili yameshuka sana katika ulimwengu wa leo. Hata kanisani kwenye nyumba ya Mungu yameshuka sana. Kuna kipindi nimewahi kukutana na dada mmoja, alikuwa wazazi wake hawana hela sana. Sasa wanampa fedha za kwenda shuleni hazitoshi. Baadaye akawa na wanaume wa pembeni wanampa hela. Ameokoka, anakuja kwenye fellowship za watu waliookoka. Unaona eh? Baadaye sana anapewa hela nyingi, anaweza kapewa 800,000, milioni 1 na nini. Baadaye akawa anasema, baadaye sasa anamuuliza mwenzake, unajua mimi nataka nikatoe fungu la 10. Kutoka kwenye zile hela alizopewa na nani? Na wanaume. Na hao wanaume wameoa. Ndugu yangu, inahitaji kujikana. Ni lazima tujikane, ni lazima tuwe watambuzi na tujikane. Unaona? Siku hizi kujikana nafikiri kumeisha. Sijui wangapi wanahubiri injili ya kujikana. Naona siku hizi hakuna kabisa injili ya hiyo. Biblia inasema kwamba sisi tuliokoka tumejisulubisha ile hali yetu ya asili ya utu wa dhambi tumeisulubisha, tumekufa katika dhambi. Ni wangapi wamekufa katika dhambi leo hii? Unajua ukienda kule kwenye makaburi ukaanza kutangaza jamani kuna sabuni mpya, nani anayekusikia? Wamekufa. Si ndio hivyo eh? Wameshakufa. Ukisema si kuna Kilimanjaro pombe, yani ukinywa unaburudika, acha mfano. Hakuna mtu anayesikia kule. Wamefanyaje? Lakini mimi nahisi Wakristo wamezimia tu. Ukianza kutangaza Kilimanjaro wengine wanaanza kuchungulia hivi, wanaanza kuamka amka. Au unajua hawajafa hao, wamefanyaje? Wamezimia tu. Ni kitu ambacho lazima tujihadhari sana. Naomba tusome Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Oh, haraka haraka. Lakini ngoja nisome mstari wa 11 kabla sijaenda wa 24, na unaona kitu kizuri. Anasema manabii wengi wa uongo watatokea na watawadanganya watu wengi. Sawa eh? Wengi watawadanganya watu. Kuna watu wanasema jamani haiwezekani yule mtume kwa nini ni eti watu wanasema ni mtume wa uongo eh? Mbona watu wengi wanakwenda? Sasa ndugu yangu, kama unatumia hicho kigezo umepotea. Kwa sababu wengi ukidanganya wengi, wengi wakidanganya wengi, unapata watu wanaodanganyika ni watu gani? Ni wengi mno watadanganyika. Na ndivyo Biblia inavyosema watu wengi sana watadanganyika. Mstari wa 24, some haraka haraka tunapokwenda kumalizia, muda wetu umekwisha. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo Makristo, yani watu wanaojiita Kristo. Juzi nimeona mmoja kwenye gazeti anaitwa Kristo mweusi. Watatokea wapo wale mnaosoma magazeti nafikiri mliona. Kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo, na wenyewe watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Yaani maana yake nimewaonya mapema. Yesu ameshasema mapema. Sasa ukidanganyika ni wewe mwenyewe tu. Yeye kashasema mapema. Ndugu zangu, napenda tu malizie kwa kusema kwamba tusidanganyike. Kaa ndani ya zizi. Kaa chini ya mchungaji mwema Yesu Kristo. Maisha ya utakatifu tuyalinde kwa kila namna ili tuweze kumuona Mungu. Tumeshaonya kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari. Tuwe makini sana. Hakuna shetani anamwaga mtama. Shetani dunia ameipamba maua. Sio mjinga, anafanya vitu ambavyo vinawavutia watu. Na mimi kitu ambacho kinanionyesha kabisa kwamba hizi siku ni siku za kuchanganya ni kwa sababu watu hawa watakuwa wanafanya miujiza na watakuwa wanaonekana wanafanya miujiza mingi na wanafanya ishara nyingi ambazo ni rahisi sana kuwadanganya wateule. Kwa sababu watu wengi nimewasikia wakisema siku hizi kila kitu wanataka lazima tuone nguvu za Mungu. Wengine hawajamjua Mungu ambaye anaweza kufanya vitu kwa taratibu au kwa namna ambavyo wanapenda. Kila kitu lazima, unajua wao ndugu wanafanya vitu kwa makeke sana. Na ndio maana wanaweza kuwadharau watu na kuwaharibu kabisa. Na wengi huwa wanaacha imani. Naona akishawaza pale hivi, mbona nililala na mtume? Hakuna Ukristo kabisa. Wengi wanaacha imani na wengi wanarudi. Kama ungekuwa unafuatilia, ukifanya utafiti utagundua wengi sana wanaacha imani. Hiyo ndio kazi ya shetani, kuchinja na kuharibu. Naomba tusimame. Waimbaji, naomba tuje mbele wakati tunamalizia. Macho yetu yote tuyapeleke kwa Yesu Kristo. Tumtazame yeye. Tusitazame watu. Hata kama tuna shida aina gani, hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Hakuna. Kama damu ya Yesu imeshindwa, unafikiri maji ya mizeituni ndio yanaweza? Wengine wameshanyeshwa mafuta ya kila aina, wamenyeshwa maji ya kila aina, wamehangaika, lakini mimi nakwambia jibu liko kwa Yesu Kristo. Na yeye anaweza. Usihangaike. Njoo kwa Yesu Kristo. Yeye atakutana na kila aina ya shida ulionayo. Hivyo wimbo unaosema nasikia sauti. Nasikia kuitwa na sauti yako.